Kuna dalili za hatari usizipuuze kabisa kabisa. Nimesema chunga sana mtu ambaye ukimuuliza swali anaongea kwa haraka, kuna kitu anaficha. Nimesikia una mtoto. Watu wanaongea maneno ya ajabu ajabu kuhusu mimi, wala hakuna ukweli wowote, kwa hiyo hiyo habari wala haina ukweli wowote. Kuna kitu anaficha huyo. Dalili muhimu sana ambayo usije ukaipuuza kijana katika mahusiano, hii iandike kabisa, itakusaidia. Ugomvi wa mara kwa mara usio na sababu za msingi. Dalili ya hatari nyingine, kuburuzwa. Nimesemaje? Kuburuzwa. Dalili za hatari. Dalili nyingine ya msingi sana, uiandike kabisa kwenye akili yako ya hatari: usipuuze dhamiri yako. Hii nitaiongelea kidogo itusaidie. Mnajua Mungu alivyotuumba sisi, mara nyingi sana binadamu tunaangalia maumbile ya mwili tuliyoumbwa nayo, lakini tunasahau maumbile ya roho tuliyoumbwa nayo, na ambayo ni ya msingi sana. Ndio maana Biblia inasema linda sana kitu gani kuliko vingapi? Kuna ujumbe wa rohoni ambao unakuja, lakini mara nyingi tunaupuuza.